Yes, hali gani mwanamichezo, karibu katika update za kimichezo ambazo zimejiri ndani ya soka la Tanzania, lakini pia nje ya soka la Tanzania. Kubwa zaidi ni macho na masikio vinaelekea Ivory Coast kwenye mashindano ya AFCON 2024 ambapo timu zote ambazo zimefuzu, ikiwa Tanzania ni miongoni mwa timu pekee kutoka ukanda wa East Africa kushiriki kwenye mashindano hayo. Baada ya Dr. wa mpira Khalid Aucho kuitakia heri na baraka zote timu ya Taifa Stars, huku akiwaombea kwamba tuko pamoja East Africa kuisupport timu ya taifa Tanzania katika mashindano haya. Ikumbukwe Uganda waliondolewa na hawakufanikiwa kufuzu, ila Tanzania pekee ilifanikiwa kufuzu kwenda kushiriki AFCON ya 2023 inayofanyika kule nchini Ivory Coast ikiwa ni 2024. Afisa habari wa Young Africa amesema Football Doctor kutoka Uganda Aucho Waridi ni miongoni mwa wana Afrika Mashariki wanaoishabikia Tanzania kwenye fainali za AFCON kule nchini Ivory Coast. Halafu ajabu anaibuka mhehe mwenzetu kashiba mnofu anakaza fuvu kabisa, eti yeye ni shabiki wa Nigeria, oh sijui Morocco. Tutachapana bakora mwaka huu. Kila Mtanzania atashabikia Taifa Stars full stop. Na hii siyo ombi, ni maelekezo kutoka Kizimkazi. Bisheni muone nitakachowafanya. Ikiwa Dr. Aucho aliitakia heri timu ya taifa Tanzania kwenye mashindano haya ya AFCON kule nchini Ivory Coast akiwa ametinga uzi wa jezi ya Tanzania. Dr. Khalid Aucho ni mchezaji na kapteni wa timu ya taifa ya Uganda The Cranes. Kwa hiyo ni miongoni mwa nyota ambao wanakubalika sana kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, kikipiga kwenye kikosi cha Dar es Salaam Africa. Taifa Stars wanacho kibarua kigumu kwenye mashindano ya AFCON. Kwenye kundi lao yupo Congo, yupo Morocco, lakini pia yupo Zambia akina Chama Clatous. Kwa hiyo ni miongoni mwa mechi ambazo Watanzania na wana East Africa Mashariki watapendelea sana kuzitazama kuona hii mechi itakuwa vipi, huku Tanzania wakipanga kuchukua alama tatu muhimu dhidi ya Congo na dhidi ya Zambia ili waweze kufuzu kwenda mbele zaidi kwenye hatua ya robo fainali ya African Cup of Nations 2024 nchini Ivory Coast. Macho na masikio vinaelekea Ivory Coast kutazama mashindano ya AFCON 2024, mashindano haya ambayo yataanza kutimua vumbi leo usiku, huku wenyeji Ivory Coast wakifungua dimba na Guinea.